Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza napataje views, napataje subscribers katika YouTube channel yangu, kwa sababu sasa hivi imekuwa ikikua kwa mtiririko ambao unaeleweka, na nimeamua nifanye presentation tena kwa mara ya pili. Hii itakuwa ni presentation yangu ya pili ambayo nilifanya moja iliyopita kuhusiana na masuala ya wateja, lakini leo katika video hii basi nitakuelekeza vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya au vitu gani vya hatua za msingi za mwanzoni uweze kufanya kupata subscribers, views nyingi. Na hii video nitaigawa katika makundi tofauti tofauti, maana yake itakuwa na part 1, part 2 na kuendelea, ili niweze kucover, kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kuzungumzia na sitaki kutengeneza video moja ambayo itakuwa ni ndefu. Mimi naweza nikasema kwamba kila mtu anaanza na YouTube channel akiwa na 0 subscribers. Nadhani kila mtu anafahamu, awe star, awe celebrity, awe mtu yoyote, anaanza akiwa na 0 subscribers. Mimi mwenyewe nilianza na 0 subscribers, kwa hiyo lakini mpaka hapo unaponiona na subscribers zaidi ya 17,000 huko ni kwa sababu ya kazi ambazo nimekuwa nikizifanya zaidi kila siku. Na ndio maana nikaweza kutoka kwenye hilo kundi la 0 subscribers. Sasa kuna vifundo ambavyo ni vigumu kuvivuka. Nadhani kila mtu anajua. Kwa sababu mtandao wa YouTube ni mgumu kidogo, sio kama Instagram, sio kama Facebook, sio kama Twitter, kwamba mitandao hiyo ni kidogo ni rahisi katika kukua. YouTube kidogo ni ngumu. Kama wewe sio star, kama wewe huna promoter, huna fan base popote, upo upo tu, umeona, ni ngumu. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nimekuwa maarufu baada ya kuwa na YouTube channel. Yaani YouTube channel ndio imenifanya mimi niwe maarufu, umeona, lakini sio maarufu wangu ukaifanya YouTube channel yangu iwe kubwa. Kwa hiyo kuna vifundo ambavyo mimi mwenyewe nimevipitia ilikuwa vigumu, ambavyo kutoka kwenye 0 mpaka kufikisha subscribers 100 ni kipande. Yaani mtu unaweza ukaona ni namba ndogo, lakini hey, the struggle is real. Yaani ni ngumu. Na kutoka kwenye 100 mpaka 1000 ni pagumu. Kutoka kwenye 1000 mpaka 5000, kutoka 5000 mpaka 10,000, kutoka kwenye 10,000 mpaka 100,000. Mimi bahati mbaya bahati nzuri niko kwenye haka ka kipengele hapa ka 10,000 mpaka 100,000. Kama wewe mwenzangu upo kwenye kipengele cha 100,000 mpaka 1,000,000, sema asante. Na kama upo kwenye kipengele cha 1,000,000 mpaka 10,000,000, hongera yako, uko dunia nyingine. Sasa mimi nitataka kwanza nizungumzie kipengele kimuhimu ambacho ni cha subscribers 0 mpaka 100. Hapa ndo hapo watu wengi sana wana stuck. Mtu hey bro, mtu anauliza hey bro, unafanyaje, mbona stuck spot hivi? Na sehemu hii ndipo ambako channel yako inaanza kuonekana vizuri. Kwa hiyo nitaanza kuzungumzia vitu vichache kwa sababu nipo katika kujibu swali, kwa hiyo nitajibu swali unafanyaje. Na sasa ili uweze kutoka kwenye 0 mpaka 100 atakiwa ufanyeje? Cha kwanza kabisa, brand channel yako, weka profile picture, manake weke logo, avatar au icon unaweka pale kwenye kipicha. Nadhani wote mnaelewa. Hata mi channel yangu ukifungua tu unaweza ukaona kuna kuwa na kipicha pale kinakaa, hicho ndo kinaitwa profile picture, nadhani unanielewa. Pia weka channel cover na social links zako zote ziweke zote, kama ni Facebook, Instagram, nini zote zitumbukize humo uweze kunani. Kuna mavideo mengi sana YouTube yanaelezea jinsi ya kufanya mambo, sitaingia sana kufanya kuonyesha jinsi gani wanafanya hivi, tachukua video litakuwa lirefu. Mimi nakupa tu siri za watu jinsi gani wanavyoweza kukua. Kingine, post video zako 5 bora, umeona, ndani ya mwezi mmoja. Na maanisha ndani ya mwezi mmoja video 5, kwa sababu unaweza ukaivunja vunja. Let's say wiki ya kwanza una post video moja, wiki ya pili video moja, wiki ya tatu video moja, wiki ya nne una post video mbili. Kwa hiyo zinakuwa video ngapi? Video 5, zile ambazo konki, ambazo unaziona the best, mtu akiangalia atasema yes. Hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaproduce video nyingi alafu ukachagua zipi 5 bora. Kingine, video zako ziwe na quality. Usipost video square kwenye YouTube, usipost video square kama una post Insta. Usipost video imepinduka. No. Umeona watu wakiona vitu kama hivyo, akiona tu hivi video imekaa haielekeleki, ana close na hata kusubscribe anatembea zake. Kingine, Hakikisha sauti iwe inasikika, umeona? Sauti iwe vizuri inasikika. Mimi kuna video nyingine nimefanya, nimerekodi na earphones, nimerekodi na mic za bei rahisi, kuna mic zinauzwa hadi 5,000, kuna mic zinauzwa hadi 10,000. Sikiliza huyu sauti yake ambayo imerekodiwa na earphones na inasikika vizuri tu.
Kufanya kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo hususani katika Adobe Photoshop, Adobe Premiere, Adobe Illustrator na pia.
Ni bora kutumia earphones kurekodia sauti kuliko kutumia mic inayopatikana kwenye kompyuta, kwa sababu inatoa sauti kama hivi unavyosikia. Katika video hii nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unavyoweza kuondoa green screen kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Katika video hii nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unavyoweza kuondoa green screen kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Karibu sana katika channel Richstar, na siku ya leo nataka nikufundishe ni jinsi gani unavyoweza kuondoa green screen kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Chagua kitu ambacho wewe unaona ni kwa hali yako ulionayo sasa hivi, uanzie hapo hapo. Chagua, usiwe na visingizio, umeona. Kwa hiyo vitakufanya sauti yako isikike clear, kwa sababu bila video kusikika sauti yake watu huwaga hawamalizi hata sekunde 10, anafunga video yenyewe, anaenda kwa kutafuta video nyingine. Kwa hiyo unakuwa umepoteza subscriber, umeona, vitu kama hivyo. Kwa hiyo zingatia hivyo ubora wa video. Hapo bado sijaenda kwenye mambo mengine. Kwa hiyo hakikisha hivyo vitu kwanza umeweka sawa. Kitu kingine sasa, ushafanya vitu vyote vile. Unajua ni ajabu sana mtu amefungua YouTube channel, akishafungua YouTube channel anakutumia linki, bro naomba subscribe katika channel yangu. Mi waga nikisha mtu akinitumia linki waga sidharau. Akishanitumia linki nafungua ile linki naangalia. Unakuta mtu anakutumia linki hata channel haja post hata video. Sasa ni subscribe kwa nini? Labda swali la msingi naweza nikakuuliza, kwa nini wewe umesubscribe channel yangu? Watu wengi sana wananiulizaga hivyo, kwa nini bro unapataje subscribers? Namuuliza yeye, kwa nini umesubscribe channel yangu? Jibu utakalolipata kwamba nimesubscribe kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, basi vitu hivyo hivyo ndio inabidi uviweke kwako. Kama nimesubscribe kwa sababu video zako ni nzuri, basi na wewe zifanye video zako ziwe nzuri, watu watasubscribe hata bila kuomba. Mimi waga siombagi mtu asubscribe. No, huwa ila nakumbusha tu, umeona, nakumbusha. Lakini kuna mtu mwingine anaomba subscribe, yani kama subscribers zimekuwa kama ni damu, yani kama anaomba damu au anaomba mkopo. Umeona, vitu hivyo vitakupotezea muda. Kwa hiyo ushaweka channel cover, ushaweka channel profile picha ile, usha post video at least 5, usha connect social link zako, unakuja kwenye kushare sasa. Kwenye kushare sasa, angalia kwenye kushare usinani, kuna mwingine ana copy tu link papa na kutumia, bro naomba subscribe kwenye channel yangu. No, usifanye hivyo, watu wata ignore. Cha kufanya, tengeneza ka clip kafupi tu kadogo, highlights, ka clip tu kadogo, hata ka sekunde 30, ka copy, kaweke, katengenezee caption. Ukisha katengenezea caption, chini yake ndo una attach na link. Umeona kwamba labda jinsi ya kuingiza pesa kupitia mtandao wa Instagram, unaandika pale. Ukishaandika hivyo, chini yake andika, katika video hii nimeelezea hatua kwa hatua jinsi unavyoweza kutengeneza pesa kupitia Instagram, afu unaweka na link yake pale. Umeona, una post, una share kwenye WhatsApp, kwenye groups, zile groups ambazo zipo relevant. Ninavyosema relevant ni group ambazo zinahusiana au zinashabiriana kidogo na vitu ambavyo wewe unavyovifanya katika chaneli yako. Kama chaneli yako ya YouTube inahusiana na vichekesho, basi post kwenye magrupu ambayo yana watu ambao wanapenda penda sana vituko vituko. Yaani ni sawasawa na mtu kudownload video ya porno au ya X kwenda kuipost kwenye grupu la kanisa.
Mess. All right, which one of you did this? Which one of you guys did this?
Boom. Yani kesi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba posti katika magrupu ambayo nani. Kwa mfano wewe channel yako ya YouTube inahusiana na masuala ya muziki, alafu unachukua link unaenda kuposti kwenye magrupu ya Mambo ya technology, hakuna atakaye subscribe, watu watasoma watapotezea, umeona. Kwa hiyo hakikisha unavoshare, unashare katika magrupu ya WhatsApp ambayo yanahusiana na kile unachokifanya, na pia unawatumia linki watu ambao unahisi wanapenda hayo mambo. Usipoteze muda, usipoteze nguvu nyingi kushare tu kwa watu tu ambao hawatofanya chochote, au atasubscribe alafu video zako atakuwa angalii. Mimi naitaga subscribers ambao ni mizimu, hawafanyi chochote, hawaangalii, hawa comment, hawa like video zako wala kushare, hao ni mizimu. Kwa hiyo kwenye huyo WhatsApp, kwenye Facebook wewe unabidi tuwe una caption umeitengeneza, post kale umekatengeneza ka highlights, unachukua unaenda una post nako kwenye Facebook, unaweka na linki hivyo. Kwenye namaanisha kwenye Facebook. Kwenye Instagram sasa una post, lakini usiweke linki kwenye caption, kwa sababu kwenye Instagram linki hazifanyi kazi. Badala yake linki unaiweka kwenye juu pale kwenye nani, kwenye bio pale kuna sehemu unaweka linki. Kwa hiyo unawaambia watu kuangalia zaidi, linki ipo kwenye bio yangu, waende wafanyaji wa click wakaangalia. Kwenye Twitter inafanya kazi. Kwa hiyo ukija kufanya hivyo vitu na kuhakikishia ndani ya siku moja ukifanya hivyo vitu, ushafanya kila kitu. Sasa siku hiyo unasema na share sasa katika mitandao ya kijamii, ndani ya siku moja utapata subscribers zaidi ya 100 ndani ya siku moja. Kwa hiyo utakuwa ushavuka kipengele kimoja cha kifundo kimoja hicho cha kutoka kwenye 0 mpaka 100. Then utabidi utoke kwenye 100 kwenda kwenye 1000. Sasa kutoka kwenye 100 mpaka kwenye 1000 huwezi kupata kwa kushare. Hata kama utashare, sidhani kama kuna mtu ana contact hizo ambazo nyingi zitakazomwezesha kupata subscribers 1000 ndani ya siku moja, hakuna. Kwa ina maana hawa 1000, hawa subscribers 1000 utawapata labda ndani ya siku 5, umeona, au wiki moja au hata mwezi. Umeona? Sasa unawapataje? Kuna kitu kinaitwa search engine optimization, kwamba lazima ujifunze jinsi gani unavyoandika title za video zako, jinsi gani unaandika description za video zako, jinsi gani unaweka tags za video zako, jinsi gani unavyoweka thumbnail za video zako, jinsi gani unaji-engage katika video zako, end cards na cards notations. Ni vitu ambavyo nadhani nije nivizungumzie kwenye video nyingine ijayo. Unasemaje? Yeah, of course tutazungumzia kwenye video ijayo. Naomba subscribe kwa sababu subscribers ni kumbe ni deal siku hizi, kama unaomba mkopo.